Vya Tanzania inaongezwa sukari na asali katika kinywa cha furaha hali ya juu. Shomari Salum Kapombe, kipindi ambacho Mauritania wakiamini kwamba wamepata alama moja, ndipo ambapo wanasimamishwa mashabiki wa Stars wakiaminishwa kwamba alama sita zinatakiwa. Angalia alichokifanya Idi Selemani Nado, what a pass! Shomari Kapombe, what a finish! Taifa Stars Tanzania wanaandika goli ambalo huenda likaipa alama tatu nyingine.
Waliendelea kuamini katika kufanya kile ambacho walidhani ulikuwa ni sehemu ya mpango bora kwenye mchezo huu, kuweka mpira nyuma ya safu ya walinzi wa Mauritania, mpira ambao ulisafiri kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, waliuswitch ukamkuta Shomari Kapombe, mlinzi wa pembeni upande wa kulia, ambaye alikwenda kuoverlap kwa ambao yuko nao, haushangai alifikaje pale, amekwenda kumlipa Mohamed Hussein kwenye kile ambacho alikifanya kwenye mchezo uliopita.
Ai, Kapombe.
What a fullbacks, nyota wawili ambao wapo kwenye ubora mkubwa kwenye kikosi cha Stars Tanzania, bao moja ikitangulia, bao la Shomari Kapombe, nyota ambaye kwa namna ambavyo aliupokea control yake unaweza kudhani ni mshambuliaji, kumbe ni mlinzi wa pembeni upande wa kulia.
Semeni SMS ya nne tena.
Mjibu anakuja.
Ile SMS.
Wanafunga goli la tatu la michuano hii Tanzania wanaruhusu goli kwa mara ya kwanza Mauritania katika michuano ya CHAN.
Ah.
Mauritania 0 Tanzania 1, na usidhani kwamba ameridhika Stars. Shekhani Ibrahim Iraq umepita, lakini wanakaa kwa mara ya kwanza Tanzania inapata ushindi katika michezo miwili ya michuano ya CHAN.
Na makumi nao.
Upepo wa bahari ya Hindi umeshinda barizi na upepo wa bahari ya Atlantic ya kule Mauritania.
Ambota.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Koda, mwenzangu ni Athmani Bemalengo. Full time katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kweli tani.
Mauritania 0 Tanzania 1. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.